Tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto ameonya kwamba serikali yake haitokubali ufisadi katika sekta ya ardhi. Rais alionya dhidi ya kile alichokitaja kuwa ufisadi katika kufidia ardhi nchini, huku akiagiza kugawanywa kwa mamlaka kati ya Tume ya Kitaifa ya Ardhi na Wizara ya Ardhi.
Rais William Ruto leo alikuwa katika kaunti ya Isiolo kwa ibada ya maombi ya madhehebu mbalimbali katika shule ya upili ya wavulana ya Isiolo. Ni hapa ambapo rais alikosoa Tume ya Taifa ya Ardhi kwa kile alichokitaja kuwa kukithiri kwa ufisadi ambao umesababisha ukosefu wa usawa katika utoaji fidia ya ardhi hapa nchini.
Pale kwa National Land Commission imekuwa soko. Mtu unaenda hapo unalipa pesa kidogo, shamba ya shilingi 100,000 inakuwa milioni 1. Mwingine anaenda pale kwa sababu hujatoa pesa, shamba yako ya milioni 1 inawekwa shilingi 100,000.
Rais hivyo basi ameagiza kutengwa kwa majukumu kati ya Wizara ya Ardhi na Tume ya Taifa ya Ardhi ili kuimarisha uwajibikaji.
National Land Commission watafanya kazi yao, Ministry of Lands ambao wako na uwezo ya kufanya valuation, wafanye valuation so that tuondoe hii shida watu wa Isiolo wamejipata ndani yake.
Rais pia aliendelea kukariri mpango wa serikali wa kubuni nafasi za ajira kwa vijana hapa nchini.
I want to tell the people of Kenya for the first time we have an intentional, coherent, credible plan for making sure that we organize our economy in such a manner that it is going to create jobs for the millions of our young people.
Waliokuwa kwenye ibada hiyo pia ni Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye alisisitiza lengo la serikali la kukabiliana na tatizo la unywaji wa pombe haramu.
Tumeanza pale katika Central Kenya, mahali ilikuwa mbaya, we have succeeded to almost 70%. And in the next few weeks nitaongea na Regional Commissioner wa Eastern, tutaweka mkutano mkubwa na viongozi na maofisa wote wa usalama, ndio tupange mikakati katika Eastern Province ile ya zamani, hasa hapa Isiolo, Marsabit, Embu, Meru, Tharaka Nithi, vile tutapambana na hiyo hali.
Tilio Marco, Darubini Wikendi.